Hospitali wanaenda mu conditions za mzuri, nchi yetu pale inaweza kuwa imefika kubyote. Cha tatu ni kufundisha watu upendo. Mufundishe watu kupendana. Hakuna mtu mwenye alichagulaka azaliwe ni kabila fulani. Mufundishe watu mapenzi, batu baache ubaguzi wa ukabila, mwigisha abantu urukundo. Kabila yetu ikuwe Kongo. Kama wanakuuliza uko kabila gani, niko Mkongomani. Kabila yetu ikuwe nchi yetu. Kabila yetu ikuwe nchi yetu. Kabila yetu ikikuwa nchi yetu, vingine vyote vitakuwa mzuri. Tunasikilizana? Leo muko hapa, mumesoma mingi, vile vitu tatu muvizingatie. Cha nguvu, murudie mu village, mutafute babiana, tujenge jeshi, tupate babiana ba mingi, tujenge jeshi ya nguvu, tujenge jeshi ya kwenda mbali zaidi, tujenge jeshi yenye itaprotéger bazazi yetu. Tunasikilizana? Mimi sina mengi, ni kushukuru watoto ya Masisi, kuwashukuru ku contribution yenu, na kwenye mtarudia kwenu, kwenye mtarudia, kwenye mtaenda, mwambie watu ya Masisi bote chama inawashukuru sana ku contribution yenye wanafanya. Tunasema asanti. Mimi sina mengi, ni kuwashukuru watoto ya Masisi. Asante sana.
C'était ce dimanche 24 mai 2026 au centre de formation de Kanombe en territoire de Rutshuru. Les lauréats ont pendant une semaine assimilé les cours comme l'histoire de la révolution en RDC, l'idéologie de l'AFC M23, la bonne gouvernance, le leadership, la cohabitation pacifique. Le gouverneur du Nord-Kivu a encouragé le cadre de base du territoire de Masisi pour leur bravoure. Bahati Musanga Erasto appelle ces derniers à prêcher l'amour, le vivre ensemble.
Sina mambo mingi ya kuzungumuza. Ya kwanza ni kuwashukuru.
Il a insisté sur les valeurs positives qui doivent caractériser l'autorité locale.
Ya kwanza ni kuwashukuru, ni kushukuru watoto ya Masisi. Ninawashukuru sana kuona mnaikala hapa, muko contribution yenu leo. Aba babiana benye muko naona benye bana bachunga, benye banaleta sécurité, 70% ni watoto benye walitokaka Masisi. Ile 70% ni contribution yenu, haiko contribution ya mtu mmoja, ni contribution yenyie wote batoto ya Masisi. Nyie kwanza batoto ya Masisi mujipigie mikono. Chama ilifikaka Masisi mu 2022, fin 2020, 2022 tukafika Masisi, lakini nguvu za batoto ya Masisi zilionekana. Tukaendelea Rubaya, Rubaya mu chefferie ya Bahunde batu balikuwa balitiaka extrémisme mingi. Tulifikaka Rubaya kuko Barundi kuko nini, lakini mungini ya kwanza yenye tulipataka ndani babiana ni mungini ya Rubaya. Journée moya tulipataka ndani plus de 600. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kuona muko hapa. Mulifika hapa ni contribution yenu nyie wote. Mmesoma, mnajua chama ni nini, mnajua chama inataka nini, mnajua chenye chama inataka ifikie, mlishasoma mingi. Sasa tunabalomba kutoka hapa, ile contribution yenye mlifanyaka na hamu ya soma muifanye fois 10, tuone kama tunaweza komboa wakongomani wote wenye wako na shida, kwani nchi yetu iko na shida, nchi yetu iko ndani ubaguzi wa ukabila, nchi yetu iko na uongozi mubaya. Sasa mutoke hapa tulete contribution, kila mtu umwe afundishe babiana 50, akileta babiana 50 tutabebea afande, tuambie afande Makenga, tumwambie kila mtu alileta babiana 50, umwe utufikishe Kisangani. Tunasikilizana? Ndio. Lakini ile contribution yenye mlifanyaka avant, nchi yetu iko na shida. Hii nchi yetu yenye mnaona inaomba vitu tatu. Vile vitu tatu tukivifanya, nchi yetu inaweza kuwa paradis. Tukipata sécurité, vingine vyote vinaweza kuwa vinajileta. Cha pili ni développement. Tunatengeneza mabarabara, tunajenga masomo za mzuri, Batoto yetu banasoma na wengine banaenda ku condition, bakaenda ku hospitali, banaenda mu condition za mzuri, nchi yetu pale inaweza kuwa imefika kubyote. Cha tatu ni kufundisha watu upendo. Mufundishe watu kupendana. Hakuna mtu mwenye alichagulaka azaliwe ni kabila fulani. Mufundishe watu mapenzi. Batu baache ubaguzi wa ukabila, mwigishe abantu urukundo. Kabila yetu ikuwe Kongo. Kama wanakuuliza uko kabila gani? Niko Mkongomani. Kabila yetu ikuwe nchi yetu. Kabila yetu ikuwe nchi yetu. Kabila yetu ikikuwa nchi yetu, vingine vyote vitakuwa mzuri. Tunasikilizana? Leo muko hapa, mumesoma mingi, vile vitu tatu muvizingatie. Cha nguvu, murudie mu village, mutafute babiana, tujenge jeshi, tupate babiana ba mingi, tujenge jeshi ya nguvu, tujenge jeshi ya kwenda mbali zaidi, tujenge jeshi yenye itaproteger bazazi yetu. Tunasikilizana? Mimi sina mengi, ni kushukuru watoto ya Masisi, kuwashukuru ku contribution yenu, na kwenye mtarudia kwenu, kwenye mtarudia, kwenye mtaenda, mwambie watu ya Masisi wote chama inawashukuru sana kwa contribution yenye wanafanya. Tunasema asanti. Mimi sina mengi, ni kuwashukuru watoto ya Masisi. Asante sana.
Au nom de l'AFC M23, le secrétaire permanent et chef de l'exécutif a rappelé une des causes profondes qui a poussé des Congolais, à travers l'AFC M23, à lancer cette révolution. Benjamin Mbonimpa revient sur le leadership qui doit être le modèle de la gouvernance locale. Occasion pour Benjamin Mbonimpa d'éclairer aux lauréats sur les pourparlers en cours avec le régime de Kinshasa.
Tunaenda kufanya manégociation, tunaenda Doha, tunaenda Qatar, tunaenda Suisse, tunaenda wapi? Ile yote ni njia moja ya kusema Kinshasa ijue shida yetu na ikubali kama tuna sisi tuna haki ya kuishi ndani ya Kongo kama vile wakongomani wote na kuvunja uongozi mbaya. Tunaelewana? Ndio maana waliwaita kusudi mujue kuongoza vizuri, uongozi bora, la bonne gouvernance. Maantivaleur zote muziwache. Tunaelewana? Wakati mtu anakuletea rushwa anakupatia sawa $100, ile anatoka kusema ya kwamba valeur yako ni $100, hauna valeur. Lakini akileta hiyo namwambia baki na pesa yako, nitakusaidia kwa kazi ambayo unahitaji. Atakuona kama uko mtu wa valeur sana. Huyu ndio kiongozi bora, kiongozi ambaye hababaike mbele ya franga, hababaike mbele ya rushwa. Rushwa izuri ya namna gani? Kukuletea ng'ombe, mbuzi. Msikuwe viongozi wa kuomba mbuzi ama ng'ombe kusudi mtatue shida ya wakaaji wetu. Tunaelewana? Tunaelewana? Hiyo ndio negotiation tunaenda ndani. Hakuna kitu ingine tunaenda kusema kule. Hii ya kuzungumza ao Kinshasa itarudia uongoze tena hapa, hatutakubali. Na ndio maana tunawafundisha kusema mujisimame yako, mkuwe na nguvu, mjue kwamba mnapigania haki ya wakongomani wote. Haiko kusema juu mtu yuko Kinshasa ndio atakuya anakuintimidate, anakuletesha woga, anakuonesha kama wewe huna valeur na wewe unakubali. Tunaelewana? Tunaelewana? Basi mengi mliyajifunza hapa. Mlijifunza valeur zetu. Muwe tayari kila wakati. Ndio disponibilité. Kada wetu ni mwenye kuwa tayari kila wakati na kila saa.
Le secrétaire permanent Benjamin Mbonimpa a sensibilisé les jeunes à intégrer l'armée révolutionnaire congolaise. Les portes de l'ARC sont ouvertes, a-t-il déclaré.
Ya pili ni kwenda kuambia ndugu zetu wale wenye kuwa ndani ya pori, wale wanaita wazalendo, ni watoto wa mwingine, ni ndugu zetu. Waelezee eti mlango wa chama iko wazi kwa kuwapokea. Tunaelewana? Tuko tunaelewana? Hapana kuwatukana, muwafundishe polepole. Neno ina nguvu. Wakati unaambia mtu neno ya upendo, unamuhakikisha ya kwamba kija hatapata shida. Kwa ngazi yako ya uongozi wa chini, nyumba kumi, Kapita du village, chef de localité, chef de centre, chef de cité, administrateur wa tarafa, nyinyi wote muna wajibu ya kufanya hiyo kazi. Sio kazi ya coordonnateur ya mobilisation ya province ya Nord Kivu. Gisi mtaongoza itakuwa tofauti na gisi mlikuwa naongoza zamani. Tunaelewana? Ndio. Tunaelewana? Ndio. Mtayua kupenda raia wetu, kuwafundisha kuacha matendo mabaya, kuwafundisha kupenda chama. Basi kwa jina ya uongozi ya chama, coordonnateur politique, coordonnateur militaire na makamu wao walinituma ili niweze kufika kumaliza hii mafunzo yenu, na kwa jina yao tangu leo nyinyi ni cadres wa chama yetu AFC M23. Asante sana, Mungu awabariki.
C'est en ce mot que ce cadre de base du territoire de Masisi ont été baptisés et deviennent désormais de cadres de l'AFC M23 à l'issue de la cérémonie de pass-out de l'Unitec 005 Uongozi Bora, ou disons mieux, la bonne gouvernance.